Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi hiki maalum cha Habari Zaidi ya Habari na PPR. Habari Zaidi ya Habari na PPR ni kipindi ambacho kinakupa mpenzi mtazamaji habari kwa undani zaidi kuliko zile ambazo zinatangazwa na vyombo vyetu vya habari vya kawaida. Leo habari kubwa jijini Dar es Salaam ni kilele cha maadhimisho ya kumbukumbu ya miaka 19 ya muasisi wa hospitali ya Kairuki pamoja na chuo kikuu cha kumbukumbu ya Kairuki, Profesa Hubert Kairuki, ambayo inafanywa katika ukumbi wa chuo cha Kairuki hapa jijini Dar es Salaam. Niwekeze basi hapo ukumbini muweze kushuhudia nini kinachofanyika, na pia tutazungumza na baadhi ya wahusika kuhusiana na Profesa Hubert Kairuki. Pascal Mayalla, karibuni.
The certificate of appreciation to Professor Malise Kaisi for delivering the 9th Hubert Kairuki Memorial Lecture titled Hubert Kairuki Will and Vision, His Impact on Healthcare Provision in Africa, presented today by Honorable Ambassador Dr. Salim Ahmed Salim. Together with this certificate, we will also have a trophy, a beautiful one, that also will be presented to Professor Kaisi. Thank you very much, Professor Kaisi. Professor. Second winner, they are awarded 150,000 Tanzania shillings. And the first winner will receive 200,000 Tanzania shillings cash, please. So on behalf of the organizing committee, I want to thank everyone for coming to this event, and this concludes our time schedule that we arranged. Karibuni sana, asanteni sana.
Mkuu wa chuo, basically una nini la kuongelea Dr. Profesa Kairuki kwa siku ya leo kwa kifupi sana?
Hapa tumeona leo sehemu ya matunda ambayo yanatokana na juhudi zilizofanywa na marehemu Profesa Kairuki. Hii hospitali kwa mfano imekuwa ni hospitali kubwa na inatoa mchango mkubwa katika juhudi za taifa kwa mambo ya afya. Kwa hivyo sisi leo kukumbuka jambo hili kwa kweli inakuwa kama tumetoa mchango wetu wa kuimarisha jamii ya Watanzania wajue kitu gani kinatokea, lakini pia Wakitambua kwamba juhudi za marehemu Profesa Kairuki zimepata natija kubwa sana, na sisi sote hapa tunashangilia na tunafurahia jambo hilo.
Katibu Mkuu Wizara ya Afya na Maendeleo ya Jamii, Profesa Mpoki, tueleze kidogo tu kwanza, kuna mambo ambayo ulizungumzwa wakawa wanataka kauli ya serikali. Kwa kuanzia, labda unaonaje kuhusiana na Profesa Kairuki, alafu kuna yapi ya serikali kuzungumza kama kauli ya serikali?
Profesa Kairuki ni mwananchi Mtanzania ambaye alikuwa na njozi kubwa na ambayo alihakikisha haachi chochote mpaka alipohakikisha kwamba imekamilika. Ni mfano wa kuigwa kwa sababu aliangalia changamoto tulizokuwa nazo kama nchi, akatafuta afua ambayo ingefaa na akahakikisha hiyo afua imekuwepo. Hakuangalia udogo wa mahali alipokuwa, alienda mbali zaidi kujua kwamba kama taasisi itakuwa kuliko mahali ilipo, akapata na sehemu nyingine ya ardhi kule Boko ambako sasa hivi ndiko chuo kikuu hiki kina mkakati wa kuwekeza majengo na miundombinu mbalimbali kwa ajili ya kufundishia wananchi. Kama mlivyosikia katika historia, Profesa Kairuki alikuwa ni mtaalamu wa magonjwa ya kina mama na mambo ya uzazi. Na katika kufanya kazi hiyo aligundua kwamba kulikuwa na changamoto nyingi sana kina mama wa Tanzania waliokuwa wanazipata au wanazipitia, zilizosababisha mambo mengi yaliyokuwa na madhara makubwa baada au hata wakati wa shughuli zile. Na kama Profesa Kaisi katika hotuba yake alivyokuwa amezungumza, akagundua kwamba kuna vitu ambavyo visipofanyiwa kazi mapema, matokeo yake hayatakuwa mazuri kabisa. Kwa katika mhadhara huu, maswali ya msingi yaliyoulizwa ni wajibu wa serikali kuhakikisha kwamba vifo vya wakina mama haviendelei kuwa vingi ni yapi? Kwa sababu wakati natoa jibu la swali la kwanza la mfano wa kuigwa juu ya watu kuweza kujiwekea mikakati yao ya kiafya, ambayo ilikuwa ni hatua ya tatu ya kuondokana na shida kina mama kufariki, alivyokuwa anaongea Profesa Kaisi katika mada yake, nilisema ni lazima wananchi waige mfano wa kijiji cha Uturo katika wilaya ya Mbarali, ambapo wananchi wenyewe waligundua kwamba kulikuwa na shida ya wakina mama kufariki, watoto wadogo kufariki, wakaamua wao kwa hiari yao wenyewe bila kuambiwa na mtu yoyote kutafuta afua ambazo zingeweza kupunguza shida ile. Baada ya kuyafanya haya, takwimu zinaonyesha miaka 18 sasa hakuna mama aliyekufa kwa sababu ya matatizo ya uzazi na wala hakuna mtoto ambaye amefariki chini ya miaka 5. Ndio nikaulizwa swali, kwa nini serikali inajivua wajibu? Ndio nikasema serikali haijawahi kujivua wajibu, lakini vile vile serikali imepiga hatua kwa kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba katika utaratibu wetu wa kutoa huduma tuna mkakati wa kila kijiji kuwa na zahanati, lakini vile vile kila mtaa ikiwezekana huko baadaye. Baadaye tuna vituo vya kutolea huduma ya afya ambavyo vinaboreshwa. Vile vile kuimarisha miundombinu ya kutolea huduma, kuhakikisha vifaa tiba vinakuwepo, madawa, lakini vile vile na wataalamu watakao kuhakikisha kwamba zile huduma zinazotolewa zinatolewa katika kiwango cha kilichokuwa na ubora ambao hautakuwa na madhara kwa wagonjwa wanaokuja kutibiwa. Kwa huo ndio wajibu wa serikali. Lakini vile vile kuhakikisha kwamba rasilimali fedha inapatikana kukidhi mahitaji katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu, na vile vile kuratibu pesa zote za wadau wa maendeleo wanaotusupport, wanaotuunga mkono katika mambo ya afya, ili kwamba ziende zikafanye kazi kama ambavyo serikali ilikubaliana na wale wadau wa maendeleo kwamba zitafanya. Lakini vile vile serikali imeenda hatua ya mbali kwamba sio magonjwa yote yatakayotibiwa katika zile ngazi ambazo nimezizungumza. Yako mengine yanahitaji ubobezi zaidi. Kwa hiyo haya tumeweka hospitali za kanda za rufaa, tumeweka hospitali maalum kama Jakaya Kikwete kwa ajili ya magonjwa ya moyo, Moi kwa ajili ya magonjwa ya mifupa, Mirembe kwa ajili ya magonjwa ya afya ya akili, alafu na Kibong'oto kwa sababu ya matatizo ya uambukizo hasa TB na TB za aina mbalimbali. Na kazi hiyo haijakoma, inazidi kuendelea. Halafu Muhimbili sasa ndipo tutakapokuwa Muhimbili na huko siku za baadaye hospitali ya Benjamin Mkapa ya Dodoma ndio zitakazokuwa sasa ni super kabisa kwa yale yote ambayo tunafanya, tunapeleka wagonjwa wetu wengi sana katika kupata huduma katika nje ya nchi.
Asante. Na la mwisho kabisa dogo sana, una lipi la kuzungumzia chuo cha Hubert Kairuki kwa kifupi sana?
Ni taasisi kama profesa alivyoisema ambayo imeibuka kuwa ni chuo mahiri katika kufundisha wataalamu wa sekta ya afya. Profesa ameshakuja hapa, ameshawatahini, ameona kwamba uwezo wao katika mitihani unaweza ukalinganishwa na watu wowote waliowahi kuwatahini Muhimbili, Alafu na vile vile vyuo vikuu nje ya nchi. Kwa hiyo walimu wa hapa pamoja na wanafunzi wana bidii kubwa sana kujifunza na kutunza ule ujuzi wanaoupata, na kwa namna hiyo utekelezaji wa majukumu yao katika kuhakikisha kama wananchi wetu wanakuwa na afya nzuri wanakuwa vizuri sana.
Asante sana wewe nakuruhusu.
Asante. Kama mwendelezo wa kutimiza ndoto za marehemu Profesa Hubert Kairuki, leo tumezindua miradi miwili mikubwa. Mradi wa kwanza ni mradi wa kuanza kukusanya fedha kwa ajili ya ujenzi wa chuo kikuu kampasi ya Boko, ambayo hasa pia ilikuwa ndio malengo ya marehemu Profesa Hubert Kairuki. Na sehemu awamu ya kwanza ya mradi huu utagharimu kama shilingi bilioni 18, ambayo tutatumia mbinu mbalimbali kuweza kukusanya hizo hela. Kwa hiyo ndio mradi mmoja mkubwa ambao tumeuanza leo, ambao utaongeza zaidi ya maradufu uwezo wa chuo kudahili wanafunzi. Mradi wa pili ni uanzishaji wa wakfu au wazungu wanasema endowment fund, ambaye ni wakfu unatenga fedha ambazo unaziwekeza, halafu kinachotokana na ule uwekezaji unaweza ukatumia ama kuwapa wanafunzi scholarship au kujaribu kufanya utafiti au kukidhi baadhi ya gharama za uendeshaji. Na lengo letu ni kwamba huo wakfu katika kipindi cha miaka miwili mitatu inayokuja uweze kufikia shilingi za Kitanzania bilioni 1, ambaye sasa tukiwekeza hizo shilingi bilioni 1 tutakuwa tunapata sasa hela za kutoa wanafunzi, ni scholarship kwa wanafunzi wanaofanya vizuri na malengo mengine yatakayopangwa.
Mimi nashukuru Mungu kuwa maono ya Profesa Kairuki yameweza kuendelea mpaka sasa hivi, lakini ni kutokana kuwa Profesa Kairuki alikuwa na roho ya kushirikisha watu. Kwa hiyo alipofariki, wale ambao walikuwa wamepewa madaraka katika department mbalimbali waliweza kuendeleza maono yao. Kwa hiyo ni kitu ambacho sisi tunafurahi kuwa kufa kwake hakujaleta hasara kubwa, hakujaleta shida yoyote, kwa sababu ya kushirikiana na viongozi ambao wamewacha. Kwa mfano Dr. Mchomvu alikuwepo, Ase Mchomvu alikuwepo, Profesa Mwaikambo huyu alikuwepo hapa chuoni, ndiye alikuwa Vice Chancellor baada ya yeye kuondoka, pamoja na wengine wote. Na sasa tunafurahi kwa sababu chuo kinaenda mbele na tumeshatoa wanafunzi wengi ambao wanatumikia nchi hii, na sio nchi hii tu, wengine wako Uganda, Kenya, Tanzania, wako mikoani. Na sifa tunazosikia, tunasikia kwa wanafunzi wetu wanafanya vizuri katika kutoa huduma kwa wananchi. Kwa hiyo sisi tutaendelea kuendeleza maono yake tukishirikiana na serikali yetu ya Tanzania ili wananchi wapate huduma iliyo bora.
Asante sana. Jamani, hapa tunaye mtoaji muhadhara mkuu wa leo ni Profesa Kaisi, na katika mhadhara huo mwaka 64 ndio alikutana na Profesa Kairuki kule Makerere, Uganda. Labda lipi la kumzungumzia Profesa Kairuki leo tunapoadhimisha miaka 19 ya kutokuwepo kwake?
Kwanza niseme nimeona ni heshima kubwa sana kuruhusiwa kuzungumzia juu ya rafiki yangu ambaye tumekuwa naye kwa miaka mingi. Ni kwamba hakuna mtu mwingine aliyefanya kitu cha mfano alichokifanya Profesa Kairuki. Wengi wetu tunafanya kazi zetu, wengine wanafikiria fedha na mambo mengine, lakini huyu mtu alitazama mbele zaidi, akaona uhitaji wa Watanzania.
Na labda sasa una lipi la kuelezea haya mafanikio ya chuo cha Kairuki mpaka leo na hospitali yake kwa wewe kama daktari bingwa wa zamani tangu enzi hizo?
Kwa kweli mimi nimebahatika kusimamia mitihani ya wanafunzi hapa, na niseme ukweli kwamba madaktari wanaotoka hapa ni madaktari walioiva. Nilipozungumzia swala la utamaduni watu kufikiria kwamba ni ngoma na michezo, nilikuwa na maana ya kusema kwamba kuna mambo mengi ya kitamaduni ambayo yanaathiri afya ya mwanamke. Mimi nilipokuwa Newala mwaka 70 kwa mfano, nilipata kuona mgonjwa ambaye alikuwa ameshachanika katika sehemu yake ya uzazi kabla hajazaa. Baadaye nikachunguza nikakuta ni aina fulani ya mila ilikuwa inatumika wakati wa kuzalisha wagonjwa ambaye ilimfanya mama aumie kiasi kile.
Mtu wa mwisho kuzungumza naye ni Vice Chancellor wa chuo hiki cha Hubert Kairuki Memorial University HKMU, Profesa Charles Mgone. Tueleze kidogo sasa, maadhimisho ndio tumeyakamilisha, Una nini la kuzungumzia kuhusiana na hii kumbukizi ya miaka 19 ya Profesa Kairuki?
Well, kama mnavyosikia throughout the week, kwa kweli mimi naona kama celebrations, kama tuna celebrate maisha ya hayati Kairuki, kwa sababu mlivyosikia huko nyuma, yeye alikuwa ni mtu mwenye hekima na maono ya mbali. Mimi hasa hasa ambacho mpaka leo nakumbuka ile lecture aliyotoa mwaka 91 katika chama chetu cha madaktari. Kitu alichoongelea, aliongelea uchache wa madaktari nchini Tanzania, akicompare baada ya uhuru na miaka 30 ile wakati huo, na baada yako na mbele tulikuwa tunakwenda nyuma. Kumbe mwenzetu alikuwa na maono, ndio maana akaanzisha hii hospitali. Na kitu kingine ambacho alikuwa nacho, perseverance, sio mtu wa kushindwa, uthubutu na kufuatilia mambo, kwa sababu wakati huo kama nakumbuka ilikuwa sio rahisi kuanzisha hospitali za binafsi kama zinavyoitwa, lakini yeye alipersevere mpaka akafanikiwa. Lakini akaona bado haitoshi, kwa sababu sio kuwa na madaktari tu, pia na kuwa na services tu, lazima tuwe na madaktari wa kutosha. Na wakati huo kama unakumbuka, na nimesema wiki nzima hii, kilio kilikuwa maadui zetu watatu: ujinga, umaskini na magonjwa. Sasa kufungua hospitali, ingawa ukipambana na maradhi unapunguza umaskini, unapunguza ujinga, lakini akaona haitoshi, ndo akaamua kwamba lazima pawe na chuo. Ndo hapa tulipo sasa. Kwa maono yale kama alivyosema, mfano uliotolewa mingi tu ni kwamba yeye bahati mbaya au nzuri hakuweza kufikia mpaka mwisho wa maono yake, kwa sababu ndio maono, forward thinking. Na ndio hivi tunaendeleza hii hayo yote uliosikia leo. Tunafungua vituo vipya kama tulivyofungua kituo cha kusafisha mafigo, tunatarajia kufungua kituo cha kusaidia uzazi wa kina mama wasiozaa kwa urahisi. Tunaendeleza university kwa kufungua kampasi nyingine. Kwa hiyo haya yote yalikuwa maono yake.
Basi na kufikia hapa tunafikia mwisho wa kipindi hiki cha habari zaidi ya habari na PPR, ikiwa leo ni kipindi maalum cha kumbukizi ya miaka 19 ya muasisi wa chuo kikuu cha Kairuki pamoja na hospitali ile ya Kairuki, Profesa Hubert Kairuki. Kwa niaba ya timu nzima ya PPR Management ya chuo na hospitali ya Kairuki, naitwa Pascal Mayalla. Asanteni na kwaherini.
Asante.